Siku zote tabia ya nzi anatafuta sehemu ambapo kuna uchafu au sehemu ambapo kuna kidonda. Usiwe kama nzi, nzi ambaye anakwenda kutafuta sehemu ambayo kuna kidonda, sehemu ambayo kuna uchafu. Kwa nini ujipambe na tabia hii ambayo ni mbaya kabisa, ndugu yangu katika imani? Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslim, hakika mtu ambaye atalazimiana na kufuatisha aibu za watu, tatabaa Allahu auratahu, basi Allah atazitafuta aibu zake. Waman tatabaa Allahu auratahu, na Allah akizitafuta aibu zako wewe kama mumin, yufdhihahu, atakufedhehesha katika maisha haya ya kidunia, walau fi jawfi baitihi, hata kama utakuwa katika nyumba yako, Allah atakufedhehesha na atakuaibisha katika maisha haya ya kidunia. Na ndio leo unaona mtu ambaye analazimiana na sifa hii ya kutafuta aibu za watu, ya kutafuta kasoro za watu, ya kutafuta mapungufu ya watu katika maisha haya ya kidunia. Tizama maisha yake yako vipi, tizama familia yake iko vipi. Lazima utaona familia yake inaishi katika mazingira ambayo hayaeleweki, maisha mabovu. Kwa sababu gani? Yeye kazi yake anashughulika na yale ambayo hayamridhishi Allah azza wa jalla. Alimamu Sa'di rahimahullah anatuambia, man taghafala an uyubi nnas, yoyote yule ambaye atapuuza kufuata aibu za watu, wa amsaka lisanahu, na akauzuia ulimi wake, an tatabui ahwalihim, kufuatisha hali zao, allati la yuhibbuna idhharaha, hali ambazo hawatopenda kudhihirishwa, hawatopenda kuanikwa kwa watu, aibu ambazo wako nazo, kasoro ambazo wako nazo. Yoyote yule ambaye atapuuzia kufuatisha aibu za watu, wa amsaka lisanahu, na akauzuia ulimi wake, an tatabui ahwalihim, kufuatisha hali zao, kasoro zao, salima dinuhu, itasalimika dini yake, wa irdhuhu, na heshima yake aliyokuwa nayo itasalimika, haitochafuliwa. Wa alqa Allahu mahabbatahu fi qulubi alibad, na Allah atamjalia mja huyu kupendwa na watu. Watu watakuwa wanampenda kwa sababu gani? Hafunui aibu za watu, hadhihirishi aibu za watu, mapungufu waliokuwa nayo watu, hasambazi katika vikao mbalimbali na katika majalisi mbalimbali.